Kwa majina naitwa Amina Hassan Madeleka, ni mkurugenzi wa kampuni ya Mwangaza Honey and Food Processing iliyoko Tabora, kata ya Mpela, mtaa wa Malabi. Lakini niko kiwandani hapa na hiki kiwanda kimejumuisha vikundi 10. Vikundi 10 hivi vinatamiwa na Tanzania Women Chamber of Commerce, kifupi TWCC, ambayo inaitwa, kiwanda hiki kina jina cha kuitwa kwamba ni Women Processing Center Tabora. Kiwanda hiki tumekianzisha mwaka jana mwezi wa 10 2023 ndo kilianza rasmi, ndo tumeanza nacho, lakini malengo makubwa ya kuwa na kiwanda hiki ni kutokana na uzalishaji wa zao la nyuki ambayo ni asali na mazao yake kwa jumla. Kiwanda hiki kimekuja kwa sababu ya kuwanyenyua wanawake wa TWCC walioko kwenye vikundi mbalimbali na ni wanachama wa TWCC kwamba waweze sasa kuchakata vizuri mazao yao ya nyuki ili waweze kufikia malengo ya masoko yenye ushindani. Asali yako ikiwa imechakatwa vizuri, package nzuri na umejibrandi vizuri, lebo yako iko vizuri, kwa kweli moja kwa moja masoko yanapatikana. Tuwashukuru sana BEVAC, wameweza kutoa mafunzo ya labeling na packaging, lakini pia na fursa za masoko. TWCC imesimama na ndio inaendelea kutoa mafunzo mikoa yote ya Tanzania bara. Kwa sasa imeshafanya mikoa mitano kwa ajili ya soko huru la Afrika. Hili linamlenga mwanamke. Soko hili la Afrika ni watu wote wafanya biashara, lakini hasa liko hususan kwa ajili ya wanawake waweze kujitambua kufanya biashara. Uangalie sio Afrika Mashariki, ni Afrika nzima. Sasa ni kuangalia nchi gani inahitaji nini ili wewe uweze kufata taratibu, na kuna tozo na gharama fulani zimepunguzwa kutokana na kuingia kwenye soko huru la Afrika. Kwa hiyo sisi kama TWCC tumepambana na tunaendelea kupambana kufikia malengo ya juhudi za serikali inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan kufikia malengo anayotaka wanawake waweze kujinyenyua kiuchumi, waweze kusaidia familia, lakini pia kuweza kuisaidia serikali mapato ambayo yanatufanya sisi tupate miundombinu, mahospitali, mashule na kadhalika. Kwa kweli tunaishukuru sana serikali hii, lakini niseme shukurani za dhati ziende kwa viongozi wetu wa TWCC kwa sababu wamekuwa mstari wa mbele kufuatilia wanachama wao nini wanahitaji, mkoa gani unafanya nini, fursa zinazotoka je zinalenga mkoa gani. Kwa hiyo wanakuwa makini na kuzifikisha zile fursa kwa walengwa. Kwa kweli TWCC inafanya kazi vizuri na wanawake. Tunachotakiwa tuipe sapoti sisi wanachama, kwa sababu viongozi wanapofanya juhudi, we mwanachama usipofanya sapoti kwa viongozi wako, kwa maana mtaendelea kubaki mlipo. Lakini Tabora hatuko hivyo, tuko imara, na kama mnavyoona mfano mashine hizi tumepata ni kwa sababu ya juhudi. Lakini shukurani zingine za dhati ziende kwa mama yetu Balozi Dr. Batilda Salha Buriani aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Tabora. Kwa kweli ameifanya kazi kubwa sana, sio kwa TWCC tu, kwa mkoa wa Tabora hususan kwenye zao la asali. Kiwanda kikubwa kiko Sikonge, lakini kiwanda kidogo hiki kiko TWCC. Ni juhudi zake, amepambana kuwaomba JTI, TWCC tukapewa mizinga 100 ambayo tumeiweka kwenye hifadhi ya Igombe. Tuliwaomba TFS na wao ni wadau wetu, wala hawakuwa na ajizi. Kwa kweli niseme TWCC kwa sasa ina mizinga 150, lakini malengo ni kufikia mizinga 3,000 kwa sababu tuna kundi kubwa na uzalishaji uwe mkubwa. Lakini kwa sasa tunachokifanya ni kwamba tunavuna hiyo ya kwetu na mavuno yako karibu. Kuanzia tarehe 20 kalenda yetu mwezi wa 6 tutaanza kuvuna asali na kuzitumia hizi mashine. Lakini kabla ya kuvuna tumeendelea kuzitumia kwa sababu tunachakata asali kwa kuchuja na kuyeyusha na kupaki. Lakini niseme pia juhudi zilizofanywa na mkuu wa mkoa ni kuunganisha wadau na JTI. JTI wamekuwa ni msaada mkubwa sana kwenye swala la asali. JTI ni wasimamizi wa masuala ya tumbaku, ni kampuni ya tumbaku. Lakini kampuni ya tumbaku itaacha alama gani kwa wananchi wa Tabora? Ndio ikaacha alama hiyo ya mizinga, mavazi, na bado kuna ufadhili mwingine utaendelea.
Kwa kweli na wao JTI tunawashukuru sana. Lakini tumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kufungua njia ya biashara. Amekuwa ni mpambanaji, si kwa nchi moja, na nadhani hata nyinyi waandishi wa habari mnaona ni mfano, mama anaitwa kila mahala. Amekuwa ni mfano mzuri sana kwamba anapambania masoko, anapambania fursa mbalimbali za shule na mambo mengine. Kwa kweli tunaishukuru serikali, lakini bado sisi TWCC Tabora tuna changamoto. Hizi mashine tumepata, tunamshukuru Mungu kwa kuanzia, lakini bado ni ndogo, hazitutoshi. Tunahitaji kuwa na matenki ya kutosha, kwa sababu sasa uvunaji au nani hii uzalishaji unakwenda kuwa mkubwa. Sasa unapokuwa mkubwa, vitendea kazi ni vidogo. Kwa hiyo tunakaribisha wadau mbalimbali wajitoe kama alivyojitoa JTI. JTI katoa mfano, ametoa mavazi, ametoa smoka, ametoa kamba za kutundikia mizinga na kushushia mizinga wakati wa kuvuna. Kwa hiyo tunawakaribisha na wadau wengine. Sisi TWCC tuko hapa kwa ajili ya kusubiri hizo fursa mbalimbali, lakini tunapambana, hatusubiri fursa itukute. Sisi tunaitafuta, lakini tunaendelea kujitangaza kwamba wadau tunawakaribisha sana. Lakini cha kikubwa, serikali yetu ya mkoa wa Tabora ikiongozwa kwa sasa na Mheshimiwa Chacha, ni kiongozi mahiri, alikuwa mkuu wetu wa wilaya ya Kaliua na sasa ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wetu. Kwa hiyo Tabora anaifahamu vizuri na wanatabora anawafahamu vizuri. Kwa hiyo tunamuomba Mheshimiwa tuwe naye bega kwa bega ili tuweze kunyanyua uchumi wetu wa Tanzania, lakini hususani kwa Tabora kwenye zao la asali, kwa sababu zao la asali sasa hivi ni uchumi, kwa sababu asali sio kwa matumizi ya kula tu. Asali inafanya kazi viwandani, sehemu mbalimbali inafanya kazi. Kwa hiyo tunamuomba Mheshimiwa Chacha akiungana na mkuu wa wilaya wa sasa, ni jembe kweli kweli, Katwale yuko vizuri. Kwa hiyo na anataka maendeleo na anataka aache alama mkuu wa wilaya yetu ya Tabora mjini, naye tunamuomba tuwe naye bega kwa bega. Bado tuna mapungufu mengi, tunahitaji msaada na bado hatujakuwa tu. Tukikuwa tutamwambia baba, tunawaachia hawa, sisi tunasogea au sisi tunaendelea na kuwasaidia wengine. Tunahitaji kuwa na matenki, kwa msemo mwingine tunaita mapipa, lakini sio mapipa kama wanaoyafikiria, lakini tunahitaji kuwa na mapipa ambayo yanaweza yakawa na ujazo kuanzia lita 1000, tuwe nayo hata 4 yatatusaidia hayo mapipa. Na yale mapipa gharama yake kidogo iko juu, kuanzia 500,000 mpaka milioni 1 na kidogo, inategemea na ukubwa wa pipa utakalolihitaji. Lakini pia tunahitaji mashine nyingine tena ya kuyeyusha asali, ambayo kama asali yenye chenga chenga ni lazima tuiyeyushe. Tuwe na mashine, kwa sababu tayari wadau wengine tayari wanataka kuja kwetu, wanahitaji kuja kuyeyusha kwetu ambao hawana mashine. Kwa hiyo hii mashine ni ndogo na mapipa yatakuwa ni madogo. Kwa hiyo hata mashine ya kuyeyusha bado tunahitaji, mashine ya kukamua ni ndogo bado tunahitaji. Lakini kikubwa zaidi mashine ya kupaki. Unajua kwenye packaging na labeling ndo mahala penye sifa ya bidhaa, kwa sababu bidhaa itamuita mteja kulingana na package, kulingana na lebo, yani jinsi gani ulivyoifungasha ile lebo, ile bidhaa yako itamuita mteja, kile kitu kinamuita mteja hata kama anapita mbali. Kwa hiyo una haki ya kuiuza tena, unajidai na wala huna wasiwasi. Kwanza bidhaa yenyewe unaifahamu, pili umeifungasha vizuri. Kwa hiyo hata kwenye soko la ushindani hakuna shaka utaingia bila shida. Gharama ya mashine ya packaging inaanzia milioni 150 mpaka milioni 200, inategemea na ukubwa, mpaka milioni 500.